Everyone, Ana hapa naongea kutokea AJS TV USA. So leo nimekuja ili tuweze kubadilishana mawili matatu, si ndio? Na nakumbuka I promise kwamba nitakuja kuendeleza kidogo historia ya maisha yangu ya New York nilivyofika kwa mara ya kwanza. Niwakumbushie pale nilipoishia kuhusu hadithi yangu ambayo almost ningekuwa homeless, lakini kwa neema ya Mungu aliniwezesha, alinitafutia mtu ambaye alinibeba kutoka katika daraja fulani. Yani yeye, unajua siku zote katika maisha kunakuwa kuna yule mtu ambaye yeye kazi yake ni kufanyaje? Ni kukupitisha kutoka kwenye one step to another step, si ndio? Alafu tena hapo tu jamani, tukumbuke usiwadharau watu kama hao, ukumbuke wema. Yani wanaweza kuwa kazi yao wao tu ni kukushika mkono from one step to another, kazi yao wamemaliza. Wakumbuke katika maisha yao watu kama hao ni watu wa muhimu sana, yani wametumika na Mungu kukufikisha huko wewe unakoelekea. Anyway, so mimi huyu mtu aliyetumika kunitoa, kuniwezesha, kunihifadhi nyumbani kwake kwa kipindi fulani kifupi kabla sijajitafuta mwenyewe. Napenda tu kuzungumzia vitu viwili vitatu. Unaona pale vile vile nikawa tu changamoto yangu kubwa ilikuwa ni ile pressure ya kwamba okay, unaondoka lini na ninaelekea wapi? Swali lilikuwa ni la kawaida. Okay, hivi mimi hapa ilikuwa kama wiki moja, wiki mbili, na wiki hizo mbili zimepita. Sasa unaondoka lini? Sasa AJS, swali nilokuwa najiuliza pale katika ule mtazamo wangu wa mwenyeji wa pili aliyenipokea mimi, nilikuwa hapo, kusemea ukweli, nilikuwa natafuta jinsi gani nipate kibarua, nipate hela, ninunue tiketi, nirudi zangu Urusi, nikachukua mizigo, nirudi nyumbani nikafanye kazi. Lakini unavyokuwa unaendelea, unajua sometimes unavyozidi kujitafuta, si ndio? Nikasema hapa lazima nipambane, lazima nitoke huko nje nikatafute kakibarua. Yani ndio hivyo, yani unajitoa tu saa ingine, yani katika maisha unajitoa ufahamu, unaenda. Lakini nilikuwa sio kwamba na usafiri, sina usafiri, mambo ya finances nilikuwa nimeshamaliza mwenyewe, chenji yangu niliyoingia nayo Marekani nishamaliza, umeona. Lakini maisha hapa New York, I mean maisha ya Marekani ni maisha ambayo lazima uelewe neno kujitegemea, yani lazima ujiongeze akili. Kwa hiyo namshukuru Mungu nilijiongeza. Nikasema mimi natoka, sina usafiri, natoka kwenye neighborhood naenda kutafuta vibarua. Lakini namshukuru Mungu nilipata kibarua fulani cha kwenye hoteli. Unaona, kwa hiyo nilikuwa nalipwa ile kwa kutumia nini, tip. Kwa hiyo nikaanza kukusanya kachenji, lakini hako kachenji nilikokapata kalinisababisha mimi nikatafute kibarua sehemu nyingine ambayo naweza kupanda public transportation, kwa sababu mwanzoni sikuweza kuchukua kwenda kutafuta vibarua vya mbali kwa sababu nilikuwa sina jinsi, sijui unanielewa, nilikuwa sina namna. Yani sio tu kwamba huna means ya usafiri wa public kulipia, hata nakula nini leo nikiamka hivi leo mchana nitakula nini usiku sielewi, umeona? Na maskini tena hapa nitazungumza hii kidogo, na sio kwa ubaya, lakini kwa ajili ya kufundishana na kwa ku bring attention na ili iweze kumsaidia mtu anayesikiliza, si ndio? Huyu mwenyeji wa pili aliona sasa ameanza kulemewa. Hakutegemea mimi nitaendelea kuwepo hapo zaidi ya wiki mbili. Na maisha hapa maskini, bajeti za hapa yani, wanaoishi huku wanajielewa, wanaelewa ninachokizungumzia. Kwa hiyo yeye nakumbuka, kuna wakati unajua nilikuwa naamka na unapiga mswaki, unatoka nje kupunga upepo, alafu mchana ukija unakunywa maji ya uvuguvugu, alafu baadaye unaenda kutoka kutembea barabarani ukatafute kibarua, alafu guess what, usiku unalala. Yani habari ya chakula, kwa sababu hiyo bajeti haipo. Na mwenyeji bwana, mwenyeji alikuwa anafanya kazi, nakumbuka, yani sio kwa ubaya, lakini ili mtu mwingine labda anaweza kujifunza katika hilo. Alikuwa mwenyewe ameshalemewa na mimi kidogo nimekuwa kama kamzigo fulani hivi.
Kwa hiyo akija mwenyewe, nakumbuka wakati ule kuna vichakula vilikuwa viko kwenye kiboksi. Saizi naelewa hivyo vichakula ni kama vya ukienda kwa Chinese unapewa ka rice, chicken labda nini, wameweka kwenye kiboksi hivi. Kwa hiyo mwenyewe akirudi akila kile kinusu kile kinawekwa wapi? Kwenye freezer. Sasa wewe si una lazima ujiongeze. Kama chakula kimeenda kwenye freezer, usisogeze vidole hapo, lazima uwe mstaarabu. Unaona, nilikuwa mstaarabu na nilielewa kabisa, kwa sababu nikasema huyu mtu amenipa paa, at least siko homeless. Guess what? Maji ya uvuguvugu yapo, unakunywa, yani ndio unajua, nowadays I like to fast. I fast a lot. Nafikiri ndio huko niliandaliwa, kwa sababu kwenda siku 2 bila chakula na kunywa maji tu, of course nilikuwa najielewa. Na guess what? Ukipiga simu wakati ule, nakumbuka napiga simu nyumbani, naongea na mamangu. Mamangu alikuwa bado anaishi, si ndio? Ndio nimeingia Marekani na chini ya miezi 2. Kwa hiyo mama anauliza, jamani, huko? Niambia yani mambo safi kabisa huku, yani wadogo zangu wote, mimi nilikuwa na wadogo wanaume watatu. Nasema mama, usio na wasiwasi kabisa, wadogo zangu wote watakuja huku, huku mambo poa. Kumbe tangu jana chakula hakijaingia. Lakini guess what, nilikuwa napambana. Mimi nilichokuwa nakiangalia, nasema nataka hela ya kununua ticket, airline ticket, nirudi zangu nikatafute maisha. Unajua asilia yangu kusemea ukweli ni mpambanaji. Anyway, to make the story short, katika hilo nilifanikiwa nikapata kibarua kingine, nikaanza kufanya kazi, change ikaingia. Guess what? Kitu cha kwanza baada ya kulipwa kazi, guess what, nilienda hey, hivi genge la chakula, nikamuuliza mwenyeji wangu, hivi genge la chakula hapa nikanunua hapo? Mwenzangu mimi nimezoea, anyway, ni mazoea nilionayo, nilikuwa bado na ubantu, japokuwa nimesoma Urusi na nini. Urusi nilikuwa boarding school, nilikuwa sijaanza maisha ya kujitegemea, kwa hiyo na refer maisha ya nini ya kule nyumbani. Mi nikaenda genge huku nikatafuta mchele wa jumla, nikatafuta maharage yako wapi, mifuko nimekuja nayo. Nikasema ngoja at least nipike chakula humu ndani na mwenyeji wangu akija asihangaike na vyakula vya frozen vya kwenye nini sufuria. Amekuta nimepika ubwabwa nimeweka hapo na maharage, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, hapa kanugget kingine kakuchukua. Kama uko na mtu umemfungulia mlango for whatever the reason, umemfungulia mlango wa nyumba yako kumsaidia, huu ushauri ni wa bure tu ndugu yangu, ushauri wa bure kabisa. Chakula kiwe kitu cha mwisho kabisa wewe kuhusu kuworry. Yaani usimnyime mtu chakula uliyemfungulia mlango, hauwezi kufa. Yaani sana wewe utajihesabu zile baraka za kufungua mlango utadouble on top of that. Hata kama tena special wakati una challenge, especially wakati kwamba una kipeni kidogo. Wewe mjaribu Mungu uone unachokula wewe, weka mezani wale. Ninaelewa kwamba sometimes labda unaweza kuwa una kuku zako, mayai, vitu luxury, it's okay, unaweza kuviweka tofauti kama kuna reason, hivyo ni vya weekend, ni vya nini, lakini kile unachopika mkaribishe uliyemkaribisha ndani ya nyumba. Usikubali kumlaza mtu njaa. Umeona eh? Anyway, ako ni kanugget tu nilitaka nikatupia hapo, lakini bado ninamshukuru huyu dada alinifungulia mlango, sikuwa homeless. Then from that point now moving forward, unajua nilikuwa mimi bado ni Mtanzania, ni Mtanzania kweli kweli, yani unajua ule Utanzania ule. Nikasikia kuna msiba somewhere, kuna mtu amefiwa. Hata ukiniuliza leo huyo ni nani sikumbuki, sio kwamba nilikuwa nahusiana nao, ila nilivyosikia kuna msiba na wakati huu nina kichenji changu, nikapanda basi. Nilivyopata hiyo address nikapanda basi, nilikuwa na bangaiza hivyo hivyo mitaa ya New York, hiyo naizungumzia habari ya New York, si ndio? Nikaenda kwenye huo msiba mwenyewe nikaa najiuliza, nikasema hawa watu simfahamu mtu hata mmoja, lakini mimi nimekuja kuwapa pole. Lakini guess what? Unajua sometimes mambo ya Mungu yanavyofanya kazi, sisi binadamu hatuwezi kuelewa, na ndio maana hapa kuna mwingine unaweza kuisikiliza hii video ukasema sasa huyu ndio amesema nini hicho. Be careful.
Tuliza akili, jifunze jambo. Yaani kitu chochote kinachokuja mbele yako hakiji kwa bahati mbaya. Kuna jambo unatakiwa kujifunza hapo. Not only kujifunza, probably kuna majibu yako utayapata kupitia hicho unachokidharau. Kwa hiyo tusiwe wepesi kudharau dharau vitu, unaona, au kudiscourage watu. Unfortunately binadamu bado ni binadamu, lakini ndio hicho tu nilikuwa nataka kukumbushia kwamba tumia opportunity chochote kinachotokea mbele yako. Basi hapa nataka nikueleze, mimi nimeenda kwenye msiba, nimefika kwenye huo msiba, nimewapa pole, nimekaa kando, nasema ni hang out kidogo ili niondoke. Guess what? Daraja langu nilikutana nalo kwenye ule msiba. Sijui unanielewa ninavyokuambia daraja, kwamba hapa New York mimi nilikuwa nipo bado naitafuta hiyo tiketi. Manake hiyo hela ya tiketi yenyewe ilikuwa ni challenge kuijazilizia, kwa sababu saizi si nimeanza kulipwa. Nilikuwa nalipwa, lakini lazima ni share bill pale kwa mwenyeji nakoishi, lazima nitoe nusu kwa nusu. Kwa hiyo hata ile tiketi yenyewe kuijazilizia ilikuwa mtihani. Umeona? Tena kakitu kamoja napenda tu nikaseme jamani, ili usifanye maovu. Be kind to people. Hujui watu wana go through vitu gani. Nakumbuka mimi si nilivyokuwa hapo New York, nilikuwa natafuta shule kama nilivyosema, mimi nilikuwa natafuta shule. Kwa hiyo nilikuwa nimeapply sehemu mbalimbali za shule. Huko niliko apply unatakiwa kulipa fee, kuna fee fulani. Sasa mimi ndio nimefika Marekani, jinsi wana utaratibu wao wa kulipa hapa pesa kwa kweli sijaujua. Mambo ya cheki, unaniambia cheki, mimi cheki sijawahi kuandika cheki na wala sina cheki, sina account. Umeniona? Sijui au means unaweza kulipa whatever means walizokuwa wameniambia nilipe kwenye hizo shule, nilikuwa sina. Lakini nikasema kuna mwenyeji huyu hapa, one of mwenyeji huyo, basi mimi naomba nikupe hizi hela nisaidie. Wewe hicho kitu kinacho cheki wewe unacho? Mwenyeji akaniambia eh. Basi nikatoa, nikapewa cheki, nikamwambia andikia hizi shule, hii shule bla bla. Nikatuma. Maisha yanaendelea, lakini guess what? Ndio nasema be kind to people. Si unajua ako kapesa kangu kalivyokuwa kamanati. Yaani unakapata, unakahesabia, yani nasubiria katajaziliziwa lini ninunue tiketi nirudi zangu Urusi. Guess what? Kumbe kuna kitu kinaitwa nini? Cheki imebounce. Mimi mtu watu nimetokea huko wherever, nimetokea Mrusi wa watu, nimekuja hapa, najua hayo. Nimetoka zangu nyumbani, sijaanza maisha, nilikuwa mwanafunzi. Kwa hiyo mambo ya kuanza maisha really nimeanzia hapa Marekani. Nyumbani nilikuwa mtoto wa wazazi, naishi kwa wazazi. Urusi nilikuwa boarding school. Umeona, unalipiwa stipend. Maisha nimeanzia Marekani in a very hard time, lakini Mungu alikuwa mwaminifu. Guess what? Namrudia niliyempa hela. Hivi wanasema ile cheki imebounce, unaweza kuwapigia kuona inakuwaje? Mi sijui tena huko, mimi nishalipa. To make the story short, yani hadithi iliishia pale. Unaona, lakini nikasema hivi vitu vingine haviwezi kuni, ngoja niache haya mambo ya shule kwanza, nipambane na kutafuta hii tiketi ili niondoke hapa. Hii hali ya hewa nini sio nzuri. Sasa tunaenda baki kwenye msiba. Nikawambia nimefika kwenye msiba, ndio nikakutana na daraja langu. Ninavyosema daraja, nikakutana na mtu ambaye nilisoma naye darasa la msingi Tanzania, darasa la 7. Wakati niko, tuko kwa wazazi, nilikuwa darasa la 7. Yule mtu kanikumbuka na mimi nikamkumbuka very clear. Tukasalimiana, akasema, ha, kwa hiyo unaishi hapa? Nikasema hapana, nipo tu hapa ndio nasubiria. Sasa unajua huwezi kuwa kihuruma huruma. Nasema niko nasubiria subiria, kusanya nguvu, naondoka zangu kurudi, narudi baki Urusi, lakini niende zangu nyumbani. Yule mtu akasemaje? Neno hili moja. Akasema really? Akasema basi Kabla hujarudi huko, njoo basi na sisi utusalimie. Naambia, nyinyi kwani wewe hauishi hapa? Akasema mimi nilikuwa naishi hapa, lakini siishi hapa anymore. Njoo tusalimie North Carolina. Taa ikawaka wa. Nikasema you know what? Lazima nilifuatilie hili. Now to make the story short on this hadithi za New York. Tulibadilishana namba, nikamwambia mimi niko tayari kuja wiki ijayo kabla sijaenda Urusi, kama it's okay ninunue ticket. Wakati ule nina hela kidogo, ninunue ticket. Guess what? Yule mtu alinipa go ahead. Nikanunua ticket, nikachukua basi, nikaingia barabarani, nikaenda wapi? Unajua kuna sehemu inaitwa nini? State hiyo inaitwa North Carolina. Guess what? Miaka 20 plus AJS nazungumzia kutoka North Carolina, USA. So kuna mtu alikuwa daraja ambaye siku zote nitamwombea huyo mtu na kumshukuru Mungu kwamba alitumika daraja, nikakutana naye kwenye msiba. Lakini guess what? Ndio sababu mimi mpaka leo ninaishi North Carolina. Ninaishi North Carolina, namshukuru Mungu, nilishafika baada ya miezi 3, nikasettle, nikamshukuru Mungu, zile ahadi nilizompa mama yangu wakati nipo sijitambui, wakati sijui nakula nini, nitaamkia wapi kesho. Guess what? Zilikuja to pass. Yaani kwamba zile ahadi nilizomwahidi mama, usio na wasiwasi, nitawashughulikia wadogo zangu. Kumbuka jambo lingine, nikukumbushe tu, tunakumbushana hapa, si ndio? Tunabadilishana mazungumzo. Kumbuka yale maneno unayoyazungumza yanaunda maisha. Yaani chochote unachokitamka yanaunda, yanaumba. Yaani kwa lugha nyingine labda tuseme, yanaumba. Yes, the power of spoken word. Kwa hiyo yale maneno niliyoyatamka ilikuja kutokea ukweli, nikapata neema. Baada ya miezi 3 nilivyofika huku North Carolina, basi nikajisettle vizuri, nikaweza kuwaleta kweli, niwaleta all my brothers out kutoka nyumbani, si ndio? Sasa mimi ninachopenda tu kuwakumbushia katika hilo summary ya hiyo hadithi yangu nilivyofika hapa. Kitu cha kwanza kabisa, usijikatishe tamaa. It does not matter what you see. Yani it does not matter ni kitu gani kinakusonga at the moment. Usijikatishe tamaa, jitamkie yale maneno unayotaka yatokee kwako. It does not matter ni mazingira gani unayaona. Wewe focus na yale mazingira unayotaka wewe. Angalia kile tu unachokitaka. Usimsikilize A wala B. Unfortunately, kuna watu wengine ni watapika sumu, yani wanaongea negative, wanaongea unavyo. Usibabaishwe maneno na watu. Mwombe Mungu akupe ujasiri wa kufocus vitu unavyovitaka, si ndio? Sasa mimi ninavyosema hivi, hata na mimi ilikuwa, japokuwa nimekutana na milima na mabonde, nikawa kwenye mabonde to the point nikawa na sijielewi nitatoka vipi kwenye haya mabonde. Lakini guess what? Maisha katika maisha ndivyo ilivyo. Kwa sababu hata huku nimekuja mambo yakawa yamekuwa vizuri kabisa, lakini not all the time unakuwa kwenye top of the mountain, si ndio? Hata wakati mwingine bado ninaenda kwenye mabonde. Ukiniuliza sasa hivi naweza kukuambia kuna vitu navifanya ambavyo bado najitafuta. Kwa hiyo ndugu yangu, usijikatishe tamaa wala usikubali mtu yoyote akukatishe tamaa. Chochote unacho chini ya jua, wewe na Mungu wako, ongea, kita come to pass. Kwa hiyo ndugu zangu, nitakapokuja next time, nitapenda jinsi nitakavyoiendeleza hadithi from this point. Nitapenda niendeleze kwamba sasa huyu Anna anafanya nini miaka yote hiyo 20. Nitazungumzia wakati wa sasa. Swali ambalo napenda nikuachie, ambalo utasikia, Ana, tumesikia kwamba wewe unafanya gospel concert every year. Ana, tumesikia kwamba wewe una connect hii gospel concert na kitu kinachoitwa autism ambayo ni tatizo la usonji, si ndio? Autism ni kwa lugha ya Kiswahili ni tatizo la usonji. Sasa imekuwaje kuwaje Ana unafanya hii concert unaunganisha na hii autism, na ni vipi ilikuwaje umejikuta wewe unawasaidia hawa watu wanaoishi na usonji? Ni kitu gani kimekufanya wewe uwasaidie watu wanaoishi na usonji? Umeona? Kwa maana hiyo basi, nitakavyokuja next time nitakuelezea hii usonji ni nini, nitakuelezea ni kitu gani kimenifanya nijihusishe zaidi na wazazi, familia, institutes ambao wanahusiana na tatizo la usonji, na ni kwa nini hii tatizo la usonji ninaifanya kila mwaka ku bring their awareness, na ni kwa nini nimeconnect na music. So kumbuka, kama hauja like na kusubscribe on our channel, do so, kwa sababu ndivyo utakavyokuwa unapata nugget, na nugget tunazoziongea ni nugget za kujenga, tunajengana. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa leo ninaomba niishie hapa. Ninapenda kuwa encourage katika kila jambo unalolifanya, na ujue kwamba it does not matter what comes your way, ni wewe mwenyewe unajieleza kitu gani. Hapa nilipo na mimi bado najitafuta katika mambo yangu, bado najitafuta. Kuna vitu vingine, si unajua watu mambo huwa hayaishi. Kila siku tunafanyaje? Tunaongezea jambo. Bado najitafuta. Kwa hiyo ndugu yangu usichoke, tunaendelea nini? Kujitafuta kila siku mpaka kieleweke. Kwa hiyo jamani, AJS here, guess what, naongelea kutokea North Carolina, United States of America. I'm looking forward to hear more from you. Kama una comment yoyote, constructive comment jamani, kama una kitu chochote cha kujenga, usisite kusend your comment there. Vile vile share and subscribe. Bye for now. I love you.